Yahusu shukrani maalumu za bodaboda mkoa wa Manyara kwa Rais Samia Suluhu Hassan. Sisi vijana tuliojiajiri kupitia bodaboda leo Novemba 22 tuna salamu maalumu ya kwenda kwa rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan. Kwanza sisi vijana wa bodaboda wa mkoa wa Manyara tunafurahia mazingira mazuri ya kufanyia kazi yaliyopo ndani ya mkoa wetu, na hii imetokana na ushirikiano uliopo kati ya jeshi la polisi na sisi bodaboda ndani ya mkoa wa Manyara. Nani asiyejua zamani bodaboda ndiyo ilikuwa sehemu ya majambazi kujifunzia uhalifu, ikapelekea baadhi yetu kupoteza maisha yao, kuibiwa bodaboda zao, na wengine waliishia kupata ulemavu sababu ya kusumbuliwa na wanaosimamia sheria. Mheshimiwa Rais, tukuhakikishie kwa sasa Manyara hali ni shwari sana, hakuna bodaboda anayeshindwa kufanya kazi kwa sababu yoyote ile, labda iwe sababu yake binafsi kwa kutokutii sheria za barabarani. Mwisho, tunakushukuru kwa mikopo ya asilimia 4 kwa ajili ya vijana inayotolewa kwa vijana ambao sisi bodaboda ni sehemu tunaonufaika. Kwa ombi letu na ombi letu kwa serikali, tunaomba iongeze zaidi mikopo hiyo inayotolewa na serikali yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Lakini pia nilikuwa nataka niongeze hapa, maana ya Samia ni mtu msikivu. Mheshimiwa Rais, tunakuomba utuzidishie hii mikopo katika halmashauri mbalimbali nchini, na sisi kama halmashauri ya mji wa Babati na halmashauri zingine zote nchini na halmashauri zote ndani ya mkoa wa Manyara tunanufaika na hii mikopo ambayo ni asilimia 4. Kwa hiyo wito wangu na shukrani kubwa za dhati, Mheshimiwa, serikali duniani kote, ukiangalia serikali zote duniani hakuna serikali ambayo inaitoa mikopo ya namna hii. Serikali ya kwanza ni serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ambao unaiongoza wewe Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan. Mungu akubariki sana.